Wangu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Apostle Laban Muriungi wa kanisa la God's Miracles and Healing Ministry International. Na wakaribisha kwa ibada zetu, tuko Eldoret Pioneer karibu na Eagles. Karibuni sana, Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na neema hapa na maombi na kazi ya Mungu. Kwa hivyo karibuni nyote kwa jina la Yesu Kristo, mahali ambapo kila mtu ni mtu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Praise the Lord. Siku ya leo Mungu amenituma kwenu ninene neno ambalo niwaambie kile tunahitaji kwa maisha yetu. Niwaambie kile tunahitaji ni roho. Praise the Lord. Mungu amenituma nikuje niwaambie kitu ambacho tunataka ni roho. Haleluya. Ambia mwenzako kile unataka ni roho. Kile tunahitaji ni roho, spirit. Praise the Lord. Akaniambia niwaambie kile tunahitaji kwa maisha yetu ni spirit, roho ya jambo, roho ya kufanya hayo mambo. Hakuna kitu inakushinda, haujashindwa kufanya, lakini unahitaji spirit, roho ya kufanya mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe tayari kwa sababu ya gharama. Hata kama kuna gharama, lakini mradi upate roho, upate spirit hiyo. Praise the Lord. Akamwambia Elisha,
Tafadhali weka hapa,
tafadhali kaa hapa.
Mwenyezi Mungu ametuma niende Betheli. Lakini Elisha akamwambia, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo.
Elisha akasema nini? Na hapa kwamba, praise the Lord.
Amen.
Walipokuwa wanatembea, maandiko yanasema akamwambia Elijah, akamwambia Elisha, wewe baki hapa kidogo, unaweza simama hapa nifike pale nirudi. Lakini maandiko yanasema akamwambia na hapa kwamba
Mwenyezi Mungu aishivyo
Mwenyezi Mungu aishivyo.
na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akamwambia Mwenyezi Mungu na hapa kwamba hata kama itakuwa sitakuacha. Praise the Lord.
Amen.
Kuna kitu mtu huyu anatafuta, kuna jambo mtu huyu anataka, anamwambia na hapa kwamba sitakuacha, sitatoka hapa, ni mpaka nipate. Praise the Lord. Ni mpaka nifunguliwe, ni mpaka nikubalike, sitakuacha. Praise the Lord.
Amen.
Siku ya leo watu wengi hawapoki. Anatafuta roho, anataka spirit.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na hiyo ndio unataka, ndio ule mwingine anataka. Kuna shida ya nyumba yangu, sina shida kwa ndoa yangu, kuna shida kwa maisha yangu, kuna shida ya mapato yangu. Sasa kile ninahitaji ni spirit. Praise the Lord. Ukipata hiyo roho ingie ndani yako, itafungua milango yenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata kama kutakuwa na gharama, Elisha anapitia mambo mazito kwa sababu hata anaambiwa wachwa hapa, wewe simama hapa nifike hapa, lakini anamwambia no, mimi nimeapa kwamba hautaniacha. Praise the Lord.
Amen.
Unatafuta, unamfuata mpaka unaingia gharama. Anatembea anakuambia si ukae hapa kidogo nifike pale nirudi hapa tena, anambia no. Praise the Lord, mimi sitakuacha.
Amen. Amen.
Ni wangapi wameacha laini yao ya nyota zao, wameacha njia zao za kupokea? Praise the Lord.
Amen.
Hawakujua kile kinastahili ni kujishusha ili uweze kupokea roho. Kile nilikuwa ninataka ni roho. Praise the Lord. Pale nilikuwa najishusha kwa Mungu, pale nilikuwa natumikia Mungu, kile nilikuwa ninahitaji ni roho. Ile roho ikiingia ndani yangu, huko ninaenda itaenda ikisema. Praise the Lord.
Amen.
Huko ninaenda itaenda ikifanya kazi, lakini kama roho haiko ndani yangu, praise the Lord, kutakuwa na uzito wa kufanya mambo yale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Unasikia?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Usiguse sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ni roho tunataka milango ifunguke. Ni roho tunataka maisha ya ni roho tunataka, ni spirit hiyo ya kuongea, hiyo ya kufanya kazi hiyo. Mtu anasema hey, niko na uoga mchungaji. Mwingine ananiambia pastor, niombee, mimi napenda kutumika sana lakini niko na uoga. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Sasa unajua kile kinahitajika hapa ni kutoa roho ya uoga, uweke roho ya ujasiri.
Praise the Lord.
Amen.
Ukichomoa roho ya uoga uingize ya ujasiri, mtu huyu atatumika.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hakutakuwa na shida, hakuna kitu ataogopa. Atatembea na nguvu za Mungu akijua niko ako na roho ya Mungu. Hiyo ndio ilihitajika tu iingie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ningependa kufanya biashara kama vile naona watu wanaongea, lakini sina ujasiri, ninaogopa. Kama huyo aliniambia anaogopa last week kama this week. Nikakwambia acha nikuombee roho.
Amen.
Haleluya. Acha nikuombee.
Oh.
Akaniambia ninataka hii kazi kabisa, nikienda kuongea na mtu nasikia kauoga. Nikienda kuongea na mtu, kuna mwingine ako hivyo, apokee roho kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Asante. Akaniambia niko na hiyo shida. Nikamwambia hiyo tusimama hapa. Praise the Lord.
Amen.
Tubadilishe hii, tutoe, tuweke hii ya ujasiri, uende utembee huko, uongee na wao, uuze.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ile ya uoga inazuia usiongee, sababu hata mwenye unaongea na aye ako tayari anataka kununua. Praise the Lord. Lakini wewe unakuwa na uoga, unanyamaza, unakaa na vitu zako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja. Roho Elisha akamwambia nikubali tu. Elisha akamwambia wacha nifike hapa, lakini Elisha akamwambia ninaapa kwamba mimi sitaachwa.
Basi wakaenda pamoja hadi Betheli.
Basi wakaenda pamoja, wakaenda pamoja. Amekataa kumwacha. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haustahili kuachwa. Haustahili kuachwa ikiwa unastahili, unataka kupokea roho. Haustahili uachwe na maombi ikiwa unataka kupokea roho. Haustahili uachwe na neema ya kuimba hii kama unataka kupokea roho. Haustahili uachwe na neema ya mali kama unataka kupokea roho. Kuna jinsi unatakavyofuata. Huyu simuachi, tunatembea na yeye pamoja. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Sitakuacha kwa sababu kuna roho ninataka ingie ndani yangu na ibadilishe maisha yangu. Kuna mambo nataka kufanya kama vile yanafanyika hapa, lakini sasa nitajishusha nimfuate. Unaweza kufuata mtu ukimtukana upokee roho.
Hapana.
Unaweza fuata mtu ukimdharau upokee roho.
Hapana.
Hautapokea hata ng'o. Kwa hivyo hata ukifuata madhabahu hii na madharau na kudharau,
Roho.
hakuna roho. Praise the Lord. Kama unafuata mtumishi wa Mungu na mambo yako ndani hakuna.
Roho.
Ndio unakuta kuna watu wengi makanisani wamenyamaza, wameketi kule, hakuna roho, hawajui usiku ama mchana, mambo yanafanyika tu, mambo yanaendelea tu, yanaharibika wakiwa. Praise the Lord.
Amen.
Hawakukubali, kuna jinsi hawakukubali kukaa, wamfuate Mungu wakiwa, wanyenyekee kwa Mungu wakiwa, wapokee roho. Wakishapokea hiyo roho ianzie kuwasaidia na kuambia hapa usipite na huku. Praise the Lord. Hapa kuwe na mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtumishi wa Mungu usipitishe neno kumwangalia, kumnena huyu. Ako na mafuta atakuharibu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukinena mabaya hutapokea roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinena kinyume hapa Mungu atakunyima. Unajua roho inapeanwa na Mungu lakini inapita, anakutuma mahali utapitia. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Anakupea laini yenye utaenda nayo kupokea, lakini yeye mwenyewe ndiye atafanya kazi. Praise the Lord.
Amen.
Upokee roho. Anamwambia si hautaniacha, nitakufuata. Nitakufuata. Ni wangapi tunafuatana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi saa hii wanamfuata Mungu? Wanamfuata Mungu vile ipasavyo, wapokee roho. Ni wangapi wameshakubali saa hii kuna roho wanahitaji kupokea tofauti na ile inafanya ndani yake saa hii, tofauti na ile inafanya ndani yako saa hii. Kuna roho nyingine unahitaji, ni jinsi gani nitaipokea? Kuna vile utafuata Mungu. Tunasikia Elisha vile anafuata, anamwambia hautaniacha, tutaenda pamoja. Wakaenda pamoja. Alafu
Wanafunzi wa manabii waliokuwa huko wakamwendea Elisha
wanafunzi wa manabii waliokuwa huko wakamwendea Elisha.
wakamuuliza, je, unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
Unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atachukua mtumishi wako. Hawa ni watu ambao uja wakati ambapo unafuata njia upokee roho, wanakuletea mambo ya kusababisha utoke kwa laini ya kupokea roho.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wanakuja, kazi yao ni hiyo, hawakuji vitu viwili. Unakuza kwa nini unarauka kanisani mapema hivi? Na wewe ulikuwa unafuata upokee nini?
Roho.
Roho.
Anakuvunja moyo, unaanzia kufanya hivi mara mbili, unasema ai, saa nyingine unachelewa. Praise the Lord. Kumbe kazi yake ilikuwa amekuja kutatanisha laini ya roho. Ameangalia tayari akaona mtu huyu akishika hivi ataelewa, kuna kitu atapokea na hiki nitamwambia. Hao wakaanzia kuambia Elisha, na Elisha ako pale anaangalia huyu mtu anamfuata, lakini wanamwambia unajua leo atachukuliwa, unajua leo ataenda. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Sasa wanaanzia kumpea mambo ambaye hayako kwa Elisha. Kwa Elisha. Elisha focus yake ni pale tu, anasema huyu namfuata, huyu aniwache, nitapokea roho. Roho ndio unataka maisha yapone.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Angalia jinsi ambavyo utakavyotumika mpaka uipokee hii roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuwa werevu sana ndiposa tumesimama hapa. Kuna roho tulifuata tupate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio akili ile, si werevu, si hekima yetu, si nguvu zetu kamwe. Praise the Lord.
Amen.
Kuna roho tulitamani mimi nipate hii roho, nitumike na hii neema, nitumike hivi, nikajishusha, akajishusha na ule mwingine. Unyenyekee, upokee tu roho. Ukipokea hii roho yenyewe itajiakilisha kila mahali.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukiingia ndege itakuwakilisha ng'ambo.
Amen.
Hiyo roho uko nayo tu bado inaongea.
Amen.
Ukiingia huko kwa mitandao itakuwakilisha huko.
Amen.
Ukienda hata kwa runinga inasema niko hapa. Roho ilishaingia. Praise the Lord. Na hiyo ndio ilikuwa inahitajika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule anaangalia mambo ya mwili na dunia anabaki tu hapo. Roho imeenda.
Amen.
Spirit imeenda.
Amen.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema roho.
Lord.
Sema roho.
Lord.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako roho ndio unahitaji.
Lord ndio unahitaji.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Elisha akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Elisha akajibu, ninajua, nyamazeni. Praise the Lord.
Amen.
Huyu amejibu vizuri mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Toka mbele yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambia hata wakati nilinyenyekea chini ya mtumishi ndio nipate neema ya kutumika. Ungekuja kuniambia ng'ang'ana, toka mbele yangu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ninajua kuna Mungu, toka mbele yangu. Mungu hawezi nidanganya, Mungu hawezi nipoteza.
Amen.
Ninajua vile niko hapa saa hii kuna roho, na hii roho ndio ninataka, toka mbele yangu.
Amen.
Naendelea kufuata Mungu, naendelea kufuata njia za Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Naendelea kunyenyekea na kujishusha mpaka roho iingie, nikamate hivi niende sasa, niko na roho hii ndio nilitaka. Praise the Lord. Itaniakilisha hata nikienda kwa wakubwa leo, itasimama iniakilishe, itangaze huyu ni mtumishi wa Mungu, ako na nguvu na mafuta ya Mungu, ondoka. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo roho itaniakilisha.
Amen.
Nilisema last juzi hapa Thursday tunalipa vitu ambayo tayari nimeshachukua, ziko wapi?
Hapa.
Hapa. Napita kwa duka, napitia kwa duka namwambia mtu simu, je, nataka hii betri, nataka hii vitu ya 3,700.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ananiambia hiyo yote iko. Shika. Ananiangalia akihitaji pesa. Praise the Lord.
Amen.
Namwambia ngojea, ngojea, nitakuwekea.
Amen.
Sawa? Anaambia asante. Tena nawekea.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Uliona sasa siku ile nilikuwa nawaambia tulipeni hii kitu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tukalipa.
Yes.
Lete. Si ati ni nguvu zangu, ni roho.
Ni Roho.
Praise the Lord. Kumbe roho iliyo ndani yake ni ya kimitume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kimitume ikiingia mahali, Yesu aliwaambia endeni msibebe koti, msibebe kitu yote ya ziada.
Ziada.
Huko mnaenda mtajitetea. Praise the Lord. Neema ya Mungu itasimama. Mtapokea kila kitu.
Amen.
Endeni. Praise the Lord. Ukienda na hiyo roho itakuwakilisha kwa kujenga. Haleluya.
Amen.
Itaanzia kusema huyu anastahili kujenga kuanzia hapa. Hii roho inaanzia kupiga kelele.
Amen.
Utajenga kwa jina la Yesu. Unafanikiwa kwa jina la Yesu. Unapata kazi kwa jina la Yesu. Ukipokea hiyo roho. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu, niliwaambia kwamba Mungu aliniambia mtumishi wangu, sababu nimeona umeacha kazi hizi zote na ukakubali kunifuata, nitabariki watoto wako.
Amen.
Praise the Lord. Si huwa narudia haya mambo.
Amen. Yes.
So nawaambia niko na vitu nimebeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Niambia wakati nimeacha hizi vitu, niliwaambia niliuza nyumba yangu ya biashara 100,000. Huyu kwanza anaijua.
Amen. Amen.
Unaijua?
Yes.
Kwanza mchungaji hapa leo si narudia karibu yote. Asante.
Amen.
Praise the Lord. Sasa hao walikuwa wananiona vile nilikuwa na pesa ya kanisa.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa wako na full copy yangu. Kile kitu nafanya wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nawaambia kuna kitu nimetumwa nacho nilete watoto wa Mungu. Mungu akaniambia na kwa sababu umekubali kuacha. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu umekubali kuacha kazi za hizi ukanifuate, nitabariki watoto wako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hata mwingine akaniambia hapa kuhusu biashara, nikamwambia niliambiwa ni Mungu aliniambia atabariki watoto wangu. Kuja nikuwekelee mikono ukafanya kazi.
Amen. Amen.
Praise the Lord. Hata sina uoga, ninajua utapokea roho. Utapokea roho, milango itafunguka. Utapokea roho, kazi zitasimama. Utapokea roho, nyumba itasimama. Utapokea roho, watoto watasoma. Utapokea roho. Praise the Lord. Ile roho ambayo inasomesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto wangu, si ndio unahitaji kupokea?
Yes.
Haleluya. Sikuja na pesa, sikuja na shilingi, nilikuja pi. Haleluya.
Amen.
Lakini watoto wako ile roho, sema ni roho.
Shule. Ni roho.
Praise the Lord. Hiyo ni roho. Sasa wakati unalia unasema, oh, sina karo. Hey, wameisha. Una roho hauna? Enda uunganike na roho. Ukiunganika na roho itaanzia kuwapeleka.
Amen.
Praise the Lord. Itawaonyesha milango, itafungua njia, watakubalika.
Amen.
Haleluya. Kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu kuna spirit, kuna roho ambayo imeingia ndani yako tofauti na yenye ilikuwa ndani.
Amen.
Kile ninahitaji, ambia mwenzako ni roho.
Ni roho.
Pokea roho kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Akamwambiaje?
Eliya akamwambia Elisha,
Elia akamwambia Elisha.
tafadhali kaa hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende Yeriko. Lakini Elisha akakataa akisema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha.
Mara ya pili. Yes. Akamwambia ninataka kwenda Yeriko. Hiyo ni mara ya pili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Akamwambia nataka ukae hapa. Ukae hapa. Mimi niende Yeriko. Lakini maandiko yanasema Elisha akakataa kata kata. Akamwambia no, mimi hautaniacha. Praise the Lord.
Amen.
Wengi wanaachwa wanateseka. Wengi wanaachwa wanaumia.
Amen. Amen.
Wengi wanaachwa wanagojeka.
Amen.
Wengi wanaachwa wanalemewa. Praise the Lord. Wengi wanaachwa wanakata tamaa. Kila ustahili kufanya ni kuachwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pia mwenzako sitaachwa kwa jina la Yesu.
Sitaachwa kwa jina la Yesu.
Nitamfuata kwa jina la Yesu na nitapona.
Nitamfuata kwa jina la Yesu na nitapona.
Haleluya.
Amen.
Kila ustahili kufanya kabisa, hata dakika moja usikubali kuachwa, kwa sababu anamwambia hautaniacha mimi, makosa sitafanya, hautaniacha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nitakufuata tu, nitaendanisha na wewe tu mpaka nione mwisho. Kile nataka ni roho. Ako na shida mtumishi wa Mungu huyu Elisha, ako na shida na alijua. I thank God. Hallelujah. Alijua tu nikipata roho mambo yote ni haleluya, mambo yote yatakuwa sawa, na akawa analenga tu.
Amen.
Unajua kuna vitu unaweza tafuta hata mwenzako akwambia wewe nitakutoka mbele yangu, na umwambie sorry na hujamkosea.
Amen. Amen.
Unaelewa?
Yes.
Umeelewa kile nimefanya?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Mwenzako akwambia, si kuna watu wanajua kuasirika kasirika. Huyu akaniambia mtu amemwambia, ni nani uliniambia?
Jirani amesema nimemwambia yeye ni mchawi.
Akamwambia usikasirike. Praise the Lord.
Amen.
Akaniambia mtu pale amemwambia biashara usifanye, utafanyia hapa. Haleluya.
Amen.
Akaniambia pale kuna mtu ameendea manguo kwake akawa anamwangalia hivi. Hataki hata kuja kugusa ampe. Haleluya. Nikamuuliza, na kwa sababu wewe ni kazi unataka kujua na kuendelea, hata ukiona anakaa hivi na wewe muangalia pole pole.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Yes.
Ukiona anajikunja na kuangalia hivi, wewe muangalie na smile. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Usitake kuonyesha wewe na wewe uko na ukali na wewe ndio unataka. Si utaachwa, si utapoteza.
Radio. Yes. Yes.
Nikamwambia ukienda huko kaa na hekima. Hata akikwambia sikupei leo, mwambie asante. Oh, na si ungenipea hata kidogo.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Kwanza unajibu asa mimi niko na mambo ya biashara nimefanya miaka mingi.
Asante.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio Mungu alichomoa nilete. We, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitaenda kuleta hapo hasira. Na mimi ndio ninataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia leo sikupei, naambia oh asante, lakini sasa na huko na vile si niko mbaya, tafadhali tu nipe hata 10. Nipe kama anakupeanga 20 pieces 20 za nguo, mwambie nipe hata, akuangalie mara mbili mara tatu kutoka chini.
10.
Kuna wengine wanaangalia mtu juu na chini. Haleluya.
Amen.
Anakupima unatoshana, anakuambia chukua.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ba unaenda ukisema Mungu pokea sifa. Haleluya. Unaenda ukinena kwa sababu unajua yale unajua. Elisha alikuwa hivyo, hata kama ndugu anamwambia achwa hapa, Elisha anajua kile ninataka mimi, sistahili kuachwa, nitabidi niongee vyovyote vizuri mpaka nipate roho.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mpaka nipokee hii roho inaongea hivi, mpaka nipokee hii roho iko na uwezo wa utajiri, mpaka nipokee hii roho iko na mali, mpaka nipokee hii roho iko na mashamba, mpaka nipokee hii roho iko na mwili mzuri, mpaka hii nipokee hii roho iko na afya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka nipokee hii roho, hii ndio ninataka. Kwa hivyo hata akiniambia niachwe, ni kama nikwambia usikuje hapa tena. Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Iwezekani, lakini mtu hapa usikuje hapa tena. Hapa ni kwangu.
Amen.
Eh? Hapa si kwangu. Haleluya.
Amen.
Toa haiko hivyo, lakini mimi nakwambia oi sorry. Haleluya.
Amen.
Nikubali tu nikuje saa 2.
Amen.
Haleluya. Nikubali tu nikuje Sunday mbili. Haleluya.
Amen.
Nikija hiyo ya kwanza sasa naimba vizuri ukiniangalia. Ndio uniongezee ingine. Haleluya. Unaona vile pastor amefanya. Praise the Lord. Nafanya vizuri zaidi mambo ya kama unasemanga tuzunguke hivi nazunguka hivyo. Haleluya. Ninayafanya mambo hayo kwa sababu mimi ninajua kila nataka ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Praise the Lord. Hii roho utaitafuta na njia zote mradi uipate, mpaka uipate ndio mambo sasa useme niko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama haiko ndani yako hakuna kitu, hata ukikaa hapa miaka 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukikaa miaka 10, cha muhimu ni siku ile utapokea roho.
10. Amen.
Haleluya. Ukipokea roho utaongea lugha. Ukipokea roho utaona maono.
Amen.
Praise the Lord. Ukipokea roho utaona mambo, utakuwa unaona mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia kitabu cha Matendo ya Mitume 13 inasema kanisa la Antiokia lilikuwa na manabii wengi.
Wengi.
Haikuwa na nabii moja, ilikuwa na manabii wengi. Ukipokea roho utapokea kipawa.
Amen.
Praise the Lord. Utapokea neema na utafanya kazi, utaendelea na Mungu. Sasa nimepokea, lakini pasipo kupokea roho ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaona ndugu huyu hataki kuchoka, hataki kukasirika, anaambiwa wacha nikae hapa nifike pale, anaambiwa nitakufuata tu, nitakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Basi wakaenda pamoja mpaka Yeriko.
basi wakaenda pamoja. Sasa Elisha ako karibu ku give up, kusumbua huyu mtu. Haleluya. Wakaenda pamoja, wakaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Si nipate watu wawili hapa waende pamoja, wakienda hapa tu wapate waende pamoja. Enda na mtoto wako kujeni. Endeni pamoja. Hiyo mtaweza kwenda pamoja. Usimwache. Mshike mkono. Praise the Lord. Si ndio hiyo?
Yes.
Mpige kona, mpigane kona huko, mnapiga ile kona nyingine ndio nafasi iwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Wakaenda pamoja. Msisimame, endeni sasa. Tukiona hiyo picha ndio hii nataka kuleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanaenda pamoja, wanafuatana hivi ndivyo. Elisha ameshika hule, Elisha ameshika Elisha. Anamwambia hautaniacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda tu mahali unataka. Sasa wameenda Yeriko, lakini maandiko yanasema wanaenda pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni pastor na mshirika.
Amen.
Haleluya. Ni pastor na nani?
Na mshirika pamoja.
Wanastahili waende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aweze kupokea roho. Waende pamoja. Si huyu aanzie kunungunika na huyu hatapokea roho. Praise the Lord. Si huyu aanzie kusengenya huyu hatapokea roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si huyu aanzie kudharau huyu hatapokea roho.
Amen.
Hata kama huyu ako na digrii ngapi hatadharau huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima amheshimu huyu sababu kile anataka akihusishwi na digrii.
Na degree.
Ama haleluya.
Yes.
Iko hivyo? Praise the Lord. Anataka roho ndani ya huyu, akae kama huyu, atembee kama huyu, aongee mambo ya huyu. Huyu ako na mambo makubwa sana ndani yake. Hata akisimama tu hivi aseme nataka kazi, ataambiwa pokea. Praise the Lord. Sasa huyu naye anapotembea aseme nataka kazi, aambiwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kazi iko, wengine wanakuja wanapata, huyu ako na hiyo roho. Sasa huyu hana. Sasa kile anasafanya hapa, anasema nataka kunyonya nipate anointing hii, nikienda na mimi kuingia mahali nipate hivyo, nikisimama hapo milango ifunguke. Praise the Lord. Nikihitaji kitu nipate, nataka roho.
Amen.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Nataka tu roho hiyo ndio nataka, ndio maana wanafuatana. Akasema nini?
Wanafunzi wa manabii huko Yeriko
Wanafunzi wa manabii huko Yeriko
wakamwendea Elisha na kumuuliza.
wakamwendea Elisha tena. Sasa huyu kuna vituko anataka, kuna mambo anataka kupewa tena ya huyu, si ndio?
Yes.
Kuna mambo anataka sasa awekelewe ndiye aachilie, aache kumfuata. Nimesema ni pasta na mshirika.
Mtumishi.
Akamwambia nini?
Je, unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
Nipate mwingine hapa sasa, anzia kutukuwekea huyu maneno. Kimbia. Leta maneno. Praise the Lord.
Amen.
Anzia kumwambia unajua huyu anaenda. Utajua kunini hapa. Praise the Lord. Deborah ndiye anajua hii kazi. Hallelujah. Kimbia hapa Deborah, we keti hapo. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akamwambia wewe unajua, unajua huyu mtu anaenda. Unajua huyu mtu anachukuliwa. Mambo sasa yamekuja na Deborah.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni mambo analeta, msimamishe, wasimamishe wote. Mpe maneno sasa. Huyo sasa ni mshirika anapewa maneno kwa barabara kuhusu kanisa yao. Haleluya.
Amen.
Kuhusu pastor, kuhusu wazee wa kanisa, kuhusu wamama, na yeye anatega masikio.
Wow. Amen.
Unasema yule mama kwa hivyo, akimalizia roho inakatika. Anakuwa hawezi pata.
Lord.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini Elisha mpe maneno sasa, anzia.
Usimfuate huyu, anaenda kuchukuliwa, baki tu huku.
Usimfuate. Anamwambia usimfuate huyu atachukuliwa. Praise the Lord.
Amen.
Unaona walikuwa pamoja.
Yes.
Alafu Elisha anasema nini?
Je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
Ndio hawa. Si ndio?
Yes.
Je, unajua kwamba Bwana atachukua Bwana? Mungu atachukua Bwana yako.
Je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako? Elisha akajibu,
Elisha akajibu. Umeambiwa sasa, unajua ataenda, unajua ataenda. Elisha akajibu,
naam, najua, nyamazeni.
Mwambie huyu ninajua. Mwambie huyu. Kama hivyo unamwambia sina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ninajua. Hii sio kazi yako. Mwambie sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante my daughter. Haleluya.
Amen.
Akamwambia mimi ninajua. Ninajua atachukuliwa. Wachana na mimi ninajua. Fuatana na tena sasa basi wewe amekataa mambo ya ule. Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo